Naitwa Antuke Benson Mfungo, ni hakimu mkazi mwandamizi wa Mahakama ya Mwanzo Iringa Mjini. Tumeendelea na utoaji wa elimu katika wiki hii ya sheria ambayo rasmi ilifunguliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya asubuhi, na matembezi hayo yaliongozwa na mkuu wa mkoa wa Iringa pamoja na viongozi wa mahakama kanda ya Mahakama Kuu Iringa. Maonyesho haya ya wiki ya sheria na siku ya sheria katika nchi yetu ya Tanzania hufanyika kila mwaka kwa zima moja ya kufungua mwaka mpya wa mahakama, mwaka mpya wa shughuli za mahakama. Swala hili la usuluhishi ni muhimu katika kukuza uchumi endelevu kwa sababu watu wanaposuluhisha katika mashauri yao hupunguza muda wa kutumia katika kutatua migogoro yao au kutatua mashauri yao, kinyume na kama vile ambavyo shauri lingesikilizwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo watu wanaposuluhishwa pia gharama zinapunguzwa, lakini pia watu wanaposuluhishwa muda wa kutumia ule unapungua, kwa sababu shauri linaweza likachukua muda mrefu, linaweza likachukua mwaka mmoja na kuendelea, lakini watu wanaposuluhishwa basi ule usuluhishi unachukua muda mfupi. Lakini pia usuluhishi una faida ya kurudisha mahusiano baina ya wadaawa. Mtu anapokuwa na shauri mahakamani, mwisho wa siku hukumu inaposomwa, anapotokea mshindi mmoja, lazima kutatokea chuki baina yao, kati ya yule aliyeshinda na yule ambaye hajashinda. Lakini usuluhishi, mwisho wa siku, wadaawa wote pande zote mbili watanufaika na kufaidika, hivyo hatimaye kurejesha mahusiano yao baina yao, jambo ambalo hupelekea amani kudumishwa katika jamii zetu. Lakini pia usuluhishi husaidia kuhifadhi na kuendeleza mahusiano ya kibiashara na ya kijamii ya wadaawa kama nilivyosema. Pia nimesema kwamba haki inapatikana kwa wakati, lakini pia hupunguza mrundikano wa mashauri katika mahakama zetu. Mahakama zetu zimeendelea kupokea mashauri mengi, hivyo basi inapotokea kuna mashauri ambayo yanaweza yakasuluhishwa au yakafanyika au yakatatuliwa kwa njia ya usuluhishi, ni vyema zaidi ili kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani. Katika kuendelea na kutumia njia hii ya usuluhishi, tunaona kwamba uchumi utakuwa uchumi thabiti na uchumi endelevu katika jamii zetu kulingana na faida hizi za usuluhishi kama nilivyozitaja hapa. Tukiangalia swala zima la muda, tunaona watu wengi kuliko kupoteza muda mwingi kukaa mahakamani, tunaona kwamba watu watasuluhishwa na then shughuli zingine za kijamii na za kimaendeleo zitaendelea kuliko kila siku kufikiria kwamba anashauri mahakamani. Lakini pia swala zima la amani na swala zima la kutumia fedha kidogo katika kuendesha mashauri pia hupelekea uchumi endelevu. Na jukumu hili la usuluhishi ni jukumu la mahakama na wadau wote wa mahakama ambao nimewataja hapo awali. Sisi mahakama, kama ilivyo jukumu letu la kimsingi kusikiza mashauri na kutafsiri sheria, lakini pia kwa kuwa tunashirikiana na wadau katika kutimiza wajibu huo, pia ni wito wetu kwa wadau wetu kwamba usuluhishi, kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ni kitu kizuri ambacho hata wao wanaweza kukitumia kama wadau wa mahakama pale ambapo wanaweza wakawa wamefikiwa na mashauri mbalimbali. Na kwa siku hii ya leo, pamoja na ufunguzi huu wa kipindi hiki, tunaona kwamba tutazungumzia swala zima la wosia. Hapa niko na wenzangu Mheshimiwa Hassan Mlanga ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi Mahakama ya Mwanzo Iringa Mjini, lakini pia niko na wakili msomi, wakili wa kujitegemea Bwana Shaba Mtunge. Kwa pamoja tutashirikiana kujadili swala zima la wosia, umuhimu wa wosia, ni namna gani wosia uweze kuandaliwa, faida za wosia na aina mbalimbali za wosia. Nashukuru sana ndugu mtangazaji, hivyo naomba niwakaribishe wenzangu waweze kuendelea katika kudadavua zaidi kuhusiana na masuala mazima ya wosia. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Shaba Mtunge, ni wakili wa kujitegemea lakini natokea Chama cha Mawakili Tanzania, Tanganyika Law Society. Tuko katika wiki ya sheria na kwa sasa tutazungumzia wosia, sheria zinazohusu mirathi na wosia, lakini kwa sasa tutajikita zaidi katika wosia. Wosia ni kauli ya mdomo au ya maandishi ambayo mtu anaitoa kabla ya kifo chake au kutoa kwa ajili ya kuhusia watu namna ambavyo angependa mali zake zitakavyotakiwa zigawanywe mara baada itakapotokea yeye amefariki. Wosia uko wa aina mbili. Upo wosia ambao ni wosia wa mdomo na wosia ambao ni wosia wa maandishi. Wosia wa mdomo hutolewa kwa njia ya kauli, na wosia wa mdomo unapotolewa kwa njia ya kauli unahitaji kuwepo na mashahidi wasiopungua wanne, na wawili kati ya hao wanne wanatakiwa kuwa ni ndugu, lakini katika hao ndugu wawili watakao kuwepo asiwepo mrithi kati yao. Yaani wosia unapotolewa mrithi hawezi kawa shahidi wa wosia huo. Kuna vitu ambavyo vinahitajika ili kusudi wosia, vigezo ambavyo ili kusudi wosia uwe na umekamilika. Kuna vigezo ambavyo vinakuwepo. Moja, inatakiwa kuwa mtu awe na akili timamu, lakini cha pili, mtu awe na umri unaozidi au kuanzia miaka 18. Kunakuwa kuna vitu vya msingi katika hivyo wakati akitoa wosia ambavyo lazima pia viweze kuangaliwa. Vitu vya msingi ambavyo mtu anaweza kazingatia wakati anatoa wosia, kitu cha kwanza, kwa wosia wa mdomo lazima mashahidi wawe wa kuanzia hao wanne, na kama tulivyosema awali, katika wosia huo ndugu hatakiwi, ndugu ambaye ni mrithi moja kwa moja hawezi kushiriki. Kwa wosia wa maandishi anatakiwa kuwa na mashahidi wasiopungua wawili. Kiujumla, wosia wowote unaoandaliwa unatakiwa kuwa na mashahidi. Wosia usiokuwa na mashahidi huo hauwezi kuwa ni wosia. Yaani tunaposema wosia kiujumla wake umegawanyika katika mazingira mawili, tunamaanisha kwamba wosia huo unapokuwa umetolewa kwa mdomo, maanake kuna mashahidi waliokuwepo watakuja kuutoa. Lakini pia tunaposema kwa maandishi, maanake umeandikwa na kusainiwa na hao wahusika ambao wanakuwa kama mashahidi, na pia mhusika mwenyewe anasaini kwenye karatasi hizo za wosia. Lakini pia katika wosia unaweza ukachagua vitu vingi, mgao wa mali zinazokuwepo katika wosia huo. Lakini pia katika wosia unaweza ukachagua kabisa mpaka msimamizi wa mirathi wa mali hizo au mfumo utakavyokuwa wa mali. Inapendeza sana kutoa wosia mapema wakati tukiwa bado wazima, kwa maana ya kwamba unasaidia kugawa, yani namna ya kutawala kwa mali zako pindi utakapokufa, au namna ya zile mali zitakavyokuwa zinaendelea kutumika huku nyuma, kwa matakwa yako vile ulivyotaka. Na hii inapunguza sana migongano, inapunguza pia malalamiko na inapunguza pia mashtaka mengi yanayokuwepo mahakamani kutokana na kesi nyingi zinazohusika na masuala mengi ya mirathi. Hivyo tunawashauri watu walio wengi waandike wosia na wasiogope wosia kwamba unasababisha eti mtu kufa eti kwa sababu umeandika wosia. Hapana, isipokuwa ni kuweka mali zako ziweze kuweje na zigawanyweje katika kipindi mara baada ya kifo chako. Naomba nimkaribishe mwenzangu aweze kuzungumzia zaidi wosia, hasa katika eneo la wosia unaohusu dini ya Kiislamu.
Kama ambavyo wakili msomi ameshaanza kueleza, wosia uko aina mbili. Kuna ule wa mdomo, lakini kuna ule wa maandishi. Na kama alivyoeleza, wosia unaweza ukawa ni kauli kwa maana ya maneno au maandishi ya yule ambaye anautoa wakati wa uhai wake.
Manake wosia lazima utolewe wakati wa mtoaji wa huo wosia bado yuko hai. Kwa hiyo anaeleza mle ndani ni nani anamtaka awe msimamizi wa mali yake baada ya yeye kufariki, lakini vile vile anaeleza mle ndani mgawanyo wa zile rasilimali zake. Mimi nitaeleza kidogo kwenye wosia kwa mnasaba wa dini tukufu ya Kiislamu. Ninasema nieleze kidogo kwa namna hiyo kwa sababu watu kwa maamiliano mbalimbali kutokana na mila zao, kwa maana ya makabila wanakotokea, lakini vile vile dini. Sisi Waislamu na Wakristo ambao ndio wengi hapa nchini huwa tuna taratibu zetu za uandishi au namna ambavyo tunataka zile rasilimali zetu zigawanywe, ima kwa kufuata miongozo ya hizo mila zetu au kwa kufuata miongozo ya dini zetu. Kwa hiyo kwa utaratibu huo unajikuta kwamba kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe, na usipofuatwa kwa mnasaba wa ima hizo mila au kwa mnasaba wa dini husika, basi wosia utakuwa hauna maana. Yaani mtu atakuwa amehangaika kuandaa, lakini mwisho wa siku hautofanyiwa kazi. Wosia kwa mnasaba wa dini tukufu ya Kiislamu unatakiwa utolewe na mtu mwenye akili timamu ambaye anatakiwa kuwa ni Muislamu aliyeishi maisha yake kwa kufuata mwongozo wa dini tukufu ya Kiislamu ambayo ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapotoa huo wosia wake, anatakiwa huyu mtu kwanza awe na zaidi ya umri wa miaka 18 sasa kwa sheria za nchi, ili uweze kuwa na nguvu. Na hapa wale waumini wa dini ya Kiislamu wanapaswa hilo kulitambua kwamba ili wosia huo, pamoja na kwamba wewe ni Muislamu umeutoa huo wosia, basi utolewe ukiwa una umri wa miaka 18 na kuendelea. Ukiwa chini ya miaka 18 wewe ni mtoto na itakuwa hauwezi kutoa usia. Naona kidogo hili ni muhimu nikaligusia huku mwanzo katika haya masharti ya ujumla. Lakini vile vile uwe na akili timamu. Wakati unatoa usia unatakiwa uwe na akili timamu. Lakini vile vile unatakiwa kufanywa usia kwa hiari, asiwepo mtu mwingine anamlazimisha yule mtu atoe usia. Kwa hiyo kama umeamua kuandaa usia wako, unatakiwa utoe huo usia ukiwa uko uhuru, asiwepo mtu mwingine ambaye anakulazimisha kuutoa huo usia. Kwa Muislamu anaruhusiwa kuhusia juu ya mali yake 1/3 tu, yani theluthi ya mali yake. Muislamu hawezi kutoa usia kwa mali yake yote, kwa sababu 2/3 ya mali yake imeshagawanywa kwenye Qur'ani na Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba. Ameelekeza mle kwamba namna gani kama amefariki baba, basi mama atapata na watoto watapata na ndugu wengine watapata. Lakini vile vile kama amefariki mama, basi namna gani baba atapata na watoto watapata. Na hivyo hivyo kama amefariki watoto, nani watakaorithi, na utaratibu huo na mgawanyo wake umeelezwa vizuri tayari kwenye Qur'an. Lakini kwa wasiokuwa Waislamu kidogo kesi iko tofauti, kwa sababu wao wanajipangia taratibu zao kama ambavyo wasomi watatuongoza hapa. Kwa unakuta kwa Muislamu ni 1/3 tu ya mali yake ndo anatakiwa aigawe kwa njia ya uhusia. Na ndani ya uhusia huo anaweza akamchagua pia msimamizi wa mirathi yake. Lakini kama msomi alivyotanguliza mwanzo, ni lazima huyo msimamizi wa mirathi afate utaratibu wa kisheria, ikiwemo kufuatilia nyaraka za kuthibitisha kifo cha huyo marehemu, ikiwemo cheti cha kifo, ambapo mara nyingi mtu kama amefariki hospitali anapewa kibali cha mazishi. Lakini baada ya kupewa kibali cha mazishi anatakiwa yule ambaye ameteuliwa ima kwa huo wosia, hapa tunazungumzia manake mirathi ambayo kuna wosia, itatakiwa huyo msimamizi wa mirathi achukue na awe na huo wosia, lakini vile vile afuatilie cheti cha kifo cha huyo marehemu na muktasari wa kikao kilichomchagua yeye, ni kikao cha familia kilichomchagua yeye kuwa msimamizi wa mirathi, kama itakuwa hakuna moja kwa moja kutajwa kwenye ule usia.
Maanake inawezekana akatajwa kwenye wosia moja kwa moja au asitajwe msimamizi wa mirathi moja kwa moja kwenye wosia. Kama hajatajwa moja kwa moja, maanake sasa itatakiwa achaguliwe na wale waliobakia katika ndugu wa karibu wa marehemu. Lakini kama ametajwa kwenye wosia, maanake yule aliyetajwa ndiye atakayekuwa msimamizi. Kwa hiyo ataenda mahakamani akiwa na cheti cha kifo, akiwa na huo wosia, ili mwisho wa siku swala zima la usimamizi wa mirathi liweze kuangaliwa. Kwa hiyo hayo ni kwa muhtasari kuhusiana na wosia kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu.
Mheshimiwa Mlanga wakati anatoa amezungumzia swala zima linalohusiana na wosia unaoshughulika na masuala ya Kiislamu, kwamba unafata sheria na taratibu za Kiislamu pia. Lakini pia kuna wosia unaohusu sheria za kimila. Wosia huu unaohusika na sheria za kimila unafata sheria inayoitwa The Local Customary Declaration Order, sheria namba 4 ya mwaka 1963. Katika sheria hiyo imebainisha bayana kabisa vitu ambavyo vipo katika mila na matabaka mbalimbali ambapo yapo katika jamii zote za Tanzania. Lakini pia upo wosia wa kiserikali. Wosia wa kiserikali huu unafata sheria inayoitwa The Indian Succession Act iliyopitishwa huko India mwaka 1965, na sisi pia tukawa tunaitumia mpaka leo tunaendelea kuitumia. Hakuna tofauti kubwa ya wosia wa kimila isipokuwa wosia huu unatakiwa uwe katika maandishi, kipengele vyote vya wosia ambavyo vimeandikwa katika maandishi huwa vinatumika. Lakini katika wosia huu, yaani wosia wa kiserikali na wosia wa kimila, vyote kwa pamoja vikiwa katika maandishi, sharti vinatakiwa viwe vimeandikwa na mashahidi wawepo. Lakini vikiwa katika mdomo, lazima wale mashahidi kama tulivyosema wanne wawepo. Lakini zaidi ya yote, mtu anaweza kuwa wosia ukawa umeandikwa, lakini pamoja kwamba umeandikwa, upo kiserikali au upo katika hali ya kimila, lakini pia mwandishi wa ule wosia atasema anafuata dini gani katika maisha yake. Aidha alikuwa ni Mkristo, basi atasema yeye ni Mkristo. Kama anafuata katika mila, pia kwenye wosia atabainisha kwamba yeye labda maisha yake aliyokuwa akiishi yalikuwa ni ya kimila, ili kusudi wanaofuata au kutimiza ule wosia wasiwe na bughudha sana katika hilo. Lakini wanaotoa wosia wakati mwingine ni lazima azingatie kwamba watoto wote anapotoa wosia lazima aweze kuto kuwagawanya, na kama anamgawa au kumtoa mtoto mmojawapo katika wosia wake au mrithi mmojawapo katika wosia wake, ni lazima aseme sababu inayomfanya aweze kumtoa huyo mtu. Asipotoa sababu ya msingi ya kumtoa mtu huyu katika wosia, basi wosia wake baadaye mtu anaweza kuja kuupinga mahakamani kwamba yeye hajatendewa haki. Kiujumla, wosia tunategemea sana kwamba wananchi wataufata, muufate na muweze kuutekeleza, kuandika, ili kusudi kuweza kupunguza migongano ambayo inatokea katika familia zetu. Kama mnavyoona, wengine wanafikia mpaka stage watoto uliowaacha nyumbani mwako uliowazaa mwenyewe, ambao ni matunda yako mwenyewe, unawaacha huku wanakuja wakiwa wakati unafariki walikuwa wamoja, baada ya kufariki unatengeneza mgongano ambao unakuwa ni wa kudumu. Hivyo inasababisha wakati mwingine hata kumlaumu mzazi aliyeziandaa hizo mali, kumbe tatizo hukuandaa misingi thabiti wakati ukiwa unaishi na wakati ukiwa hai. Tunashauri sana wosia utengenezwe.